Nations.
Katika chama cha ODM tumepata kuwa kuna demokrasia na uhuru ya viongozi. Wakati mwingine viongozi wanapokosana, unakuta chama cha ODM ilikuwa inaweza kuunganisha vyama vyote, ikaja kitu kwa kitu kimoja.
Mzee ametangulia, yes fine, lakini ametuachia ukombozi ambao utaishi na tutaishi na yeye milele na milele.
Yaani tunaona ODM ndio chama yenye inatakikana kila mtu aingie, na tunaomba hata watu wa UDA wa join ODM.
Ukiangalia ni sisi huku huwa tunapiga six piece kwa sababu ya ule upendo tuko nao kwa baba, na now that baba ametuacha, tuna lazima turudi pamoja, tukumbushane ule umoja baba alituachia, na maana tunashukuru.
Mombasa Governor Abdulswamad Nassir, who also serves as the ODM deputy party leader, says the three-day event will kick off on Thursday with the National Governing Council meeting to confirm the party leadership.
Siku ya Alhamisi tutakuwa na National Governing Council. National Governing Council ni wale ma chairman 47, wabunge, baadhi ya wengine wale ambao kwamba ni wadosi wadosi katika chama, kuweza kuweka mpango. Na katika mambo ambayo kwamba tunataka kuyafanya katika National Governing Council ni kuthibitisha uongozi wa chama.
He noted that the party is already positioning itself for 2027, saying it will not stray from the values laid down by its founding father, Raila Odinga.
Yule ambaye kwamba ile katiba ilikuwa ndani ya kichwa chake na akazunguka alikuwa ni Raila Amolo Odinga. What is our role now? Sisi jukumu letu ni lipi sasa? Na jukumu letu sisi ni kuhakikisha tumeweza kuhifadhi yale yote ambayo kwamba yaliweza kufanya. Wale ambao kwamba wenye kuwa na hamu ya hiki chama kufariki, tunawaambia ng'omo mkula huu. 2027 we are either going to form government or we are going to be in government.
The leader confirmed that delegates from across the country have already begun preparations to travel to the coastal city ahead of the action-packed weekend, which will culminate in an interreligious Thanksgiving service on Sunday. Yugen Nambeka, NTV, Mombasa.